Wacha nimuite ndugu yangu Musalia Mudavadi awasalimie.
Kalamba oye! Muko namna gani? Haya, mimi nimesimama hapa kuthibitisha kwamba Western Province imehama. Sisi tuliambia huyo mzee mambo yako imekwisha. Tunaelewana kabisa? Mimi nataka niambie watu wa Kalamba kitu kimoja tu. Mimi nilikuwa Sagana, tukawa na Wetangula, tukawa na Gideon Moi na wengine. Na Uhuru Kenyatta akaniambia kutoka kwa mdomo yake, hata tukiwa na kina Kalonzo, kwamba yeye akistafu atastafu na huyo mzee, wote wataenda retire pamoja, wote watakuwa na joint pension, mmoja akienda Gatundu, mwingine anaenda Bondo. Na sisi kwa lineup yetu, si mimi ndio nilikuwa nikisema NASA hawa, mnakumbuka hiyo? Sasa kwa lineup yetu yule angefata alikuwa Kalonzo. Sasa huyu jamaa tukamwambia, si ulisema unabaki na risasi moja, ukafyatua, haikulenga. Yeye akanituambia hapana, sikutumia risasi, nilikuwa nimeficha mshale, nilitoa mshale ya mwisho, bado ile risasi moja iko hapo. Yaani mimi nikapima nikaona huyu jamaa wamepanga na Uhuru kurusha wale wengine ambao waliwafanyia kazi. Na mimi nilipoona hivyo nikaambia Kalonzo tuhame. Kalonzo akafikiria akafikiria, nikamwambia hawa jamaa wana ujanja. They are not going to give you space. Huyu jamaa ameweka jam pale mbele, hataki kutoka. Ni lazima tumuondoe ndio jam iondoke. Tusipomuondoa huyu jamaa atazidi kuweka jam kwa barabara. Sasa sisi tukaona wacha tutoke tumuondoe, na nimepima, inaonekana wakati Uhuru alisema wataenda retire pamoja, kumbe ni ukweli. Nilikuwa nafikiri ni uongo, lakini Uhuru huyu ni mjanja, kwa sababu amebaki na wiki 4, siku 4 atoke kwa ofisi na hajapeleka huyu mzee wa kitandawili mpaka huko Mount Kenya. Atampeleka kwa hizi siku 4 kweli? Sasa yeye anakuja kutuambia tupigie Azimio Western Kenya. Uhuru alikuwa huko, amekuwa huko Nyanza, anafanya campaign ya Raila Nyanza, lakini hawezi fanya campaign ya Raila Mlima Kenya. Ai, kama ni ujanja, si ni wazi? Si ni wazi? Serikali tarehe 9 ni ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo sisi tunawaomba tuwe kitu kimoja. Hawa jamaa ujanja wao ndio ujanja wamesukumia rafiki yetu ambaye alikuwa gavana wa Nairobi, Sonko. Si ukweli usemwe? Ni nani alitoa Sonko kwa kazi ya kuwa gavana? Ni nani? Ni nani? Akaweka wale watu wa NMS, alafu akapima akaona kwamba judgment iko, akaita Sonko tena, akamwambia Sonko, kuja hapa, mambo yako itakuwa sawa, utakuwa kwa tikiti ya Mombasa. So Sonko akafikiri ni mazuri. Kufika mbele, Supreme Court inatoa uamuzi tena inapindua. Sonko ameona huyu jamaa ni mjanja, hawa jamaa ni wajanja, na sisi tunafanya kazi kupitia kwa William Samoei Ruto na Sonko ili tuokoe taifa hii kutoka kwa watapeli. Tunaelewana? Mtusaidie bwana, mtusaidie. Mtasaidia William Ruto, mtasaidia huyu Kyungu, mtasaidia huyu mama hapa, mtasaidia Kenya Kwanza. Asanteni sana.
Haya, tuko na ndugu zetu, tuko na deputy governor wetu wa sasa ambaye anatafuta kiti ya women rep. Tunamjua huyu Adelina Mwau jameni, tumekuja kuombea kura, mtampatia huyu mama Adelina? Hebu nione kura ya Adelina Mwau, nione kura ya Adelina Mwau.